Lakini pia kwa Tunduma tulipata ODF, mitaa ilipata ODF mitaa 15 na tunaendelea na tunasubiria uhakika wa wizara katika mitaa 32. Na zoezi zima la usafi wa mji wa Tunduma tunaendelea nao na maelekezo yako uliyoyatoa tunaendelea kuyatekeleza, hususan kuendelea kuzoa taka kuanzia ngazi ya mitaa mpaka na maeneo yote ya biashara yanayosimamiwa na halmashauri.
Dampo lile la soko kuu mmelitoa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dampo lile la soko kuu kama ulivyotoa maelekezo halijaweza kutoka tukisubiria skip bucket, lakini tunachokifanya kila
Halijatoka.
kwa sababu tunasubiria skip bucket tuweze kupata, ila tulichokifanya pale hakukai taka, yaani kila siku gari linapita pale kutoa taka na tunaripoti kwa eneo, kwa sababu maeneo yale masoko matatu.
Nani Erastus? Mimi nilitoa maelekezo hayajatekelezwa. Wewe utatoa maelekezo ya kuhamisha pale.
Sawa.
Mimi nimetoa maelekezo nasema hilo dampo liondoke. Wewe bado unasema mnatupa taka mnazoa. Sitaki kuona dampo pale.
Sawa mkuu, tutatekeleza.
Nakwambia mara ya pili. Mara ya tatu sitarudia. Nikipita nikikuta taka zozote hata kama mnazizoa asubuhi ya saa 6 na jioni. Sitaki, huwezi kuweka dampo sokoni. Wewe afisa afya wapi? Na mfanyie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulielekeza pale tuweke skip bucket kwa ajili ya
Rasi, unamsikia? Tulikubaliana tuweke nini?
skip bucket ili kwa ajili ya kuweza kuondoa taka, lakini kwa sasa kwa sababu skip bucket hazijaweza kufika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na eneo lile linatumiwa na masoko matatu, kwa hiyo tukafanya utaratibu
Skip buckets. Mimi swali langu, panahitaji skip bucket ngapi? Pale panahitaji, wewe hapo nakuuliza, panahitaji skip bucket ngapi?
kwa pale kulingana na masoko yetu tunahitaji tupate skip bucket 4 na gari lake.
Unajua huwa nasema kila siku, ukiendesha gari umekanyaga brake, ile gari itaondoka. Ukiendesha gari wewe umewasha gari alafu unakanyaga brake, ile gari itaondoka. Hivi sehemu zote zenye skip bucket zina magari hayo ya skip bucket? Hebu nisaidieni. Sehemu zote zenye skip bucket. Sehemu zote ambazo umeona skip bucket kuna magari ya skip bucket ya kubeba. Na uchafu wa ubebe. Nyinyi mnanitafuta ugomvi. Unajua mtu akitaka kukuchokoza anakusotea kidole hivi afu anakuja na kitumbukiza kwenye jicho. Kidole chenu kimefika hapa sasa hivi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalitekeleza hili. Ikishafika
Sitaki taka zitupwe pale.
sawa.
Kanunueni skip bucket Mbeya, skip bucket sio mnazinunua, sio lazima mnunue yale makubwa. Ziko zile zingine ndogo ambapo taka zitatupwa pale. Hakuna hygiene ya hivyo. Unasema collection point ya uchafu ziko sokoni. Jamani, hebu niambieni. Yaani wewe umetenga hata kama ni collection point sokoni ndio unafanya wanakusanyia uchafu sokoni kweli? You just tell me. Na nzi anatoka kwenye uchafu anakuja hapo kwenye chakula hapo hapo sokoni. Bado unataka watu wakanunue chakula sokoni. Nilisema pale ondoeni. Natoa wiki hizi mbili, 2 weeks, hata nikikuta kuna damu pale nitafanya yangu. Maanake sasa hivi naona huu ni ukaidi wa dhahiri. Nimesema tena, ilikuwa ni hapa ni wapi? It was in this room. Nikasema pale sitaki mtupe taka. Nilikwenda nikakuta taka zimejaa. Alafu bahati mbaya mmemkodisha mtu kibanda pale pale adjacent. Mtu ana duka, yule mtu hauzi na bado mnamdai kodi.
Harufu yote inatoka pale inaingia dukani kwake. Nani anaenda kununua? Alafu niliwaambia siku ile, ukisikia harufu ya uchafu kwenye taka, wale ni germs wale. Aremo, kweli uongo? Mama yangu unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Mwenyekiti wa Tunduma yuko wapi?
Wana baraza.
Yuko njiani, lakini amemtuma mwakilishi gari kumfuata
Wana baraza. Wewe ni nani?
mganga mkuu wa halmashauri ya mji.
Mganga mkuu wa halmashauri ya Tunduma. Na kutuma wewe kasimamie, kawaambie ile dampo silitaki pale. Sawa? Na wewe ndio daktari, utakuwa unatibu watu kwa magonjwa tunayotengeneza wenyewe. Sisi tunaelewana? Sisi tunatengeneza, yani tunatengeneza uchafu, tunatengeneza magonjwa ya kuhara ya nini, alafu tunakuletea kazi wewe. Aremwe, kazi yako hii. Special nilikuwa napita kule. Unatakiwa kuanzia leo, nimetoa wiki mbili, uhakikishe ile dampo alipo. Na nilishasema ile dampo wajenge frame wakodishe.